Nilimkimbia bwana mmoja anaitwa Muhammad Mzee huko Pongwe, nikakimbilia mjini.
Nikamkong'ota kisawasawa.
Kwa hiyo nikaleka porojo zangu hapa mjini, nimemkimbia yule maswali yake.
Sasa kauliza, huyu umeshindwa wapi?
Akauliza maswali ambayo mtu mwenye akili yeyote akiyasikia maswali yale anajua huyu ni mtu mushabbih na ni mtu muattil.
Majibu yangu huku, wewe huja nijibu majibu yangu.
Maswali hayo ni ya kike, kwa hiyo hayajibiwi. Siwezi kukaa kuanza kujibu maswali hayo. Alishindwa kuthibitisha hoja, akaja na maswali ya kike.
Nimekujibu maswali yako yote 10, moja badala ya jingine. Na kila mwanazuoni alikuwa ukimtoa kule katika kujengea hoja alikuwa anakutandika naye.
Ni katika hoja za kike na hoja za kitoto na hoja za mtu ambaye hana bayani,
Sasa wewe umenishinda kwa lipi? Na kila mwanazuoni ni mtu wewe, mimi nakutandika naye.
na ndiyo maana sikumjibu maswali yake bwana mzee.
Sasa mimi nikwambie jambo, rudi Pongwe uje ujibu. Kumbe mimi nakutafuta hapa Pongwe, sijui uko wapi, mwenzangu uko Makorora mti mkavu.
Kwa hiyo diwani asidhani kwamba nilimkimbia, yeye ndiye aliyekimbia.
Huyo habari Yusuf Diwani kurudia rudia zile mada zile, achana naye, wala humwezi Yusuf Diwani. Toe rai ama ushauri kwa shekhe wangu Yusuf Diwani kwamba huyu bwana mrudishe kwangu, yani wewe mrudishe kwangu tu, mimi nakuhitajia, rudi Pongwe uje ujibu haya maswali niliyokuuliza.